Huu ni mfululizo wa darsa za fiqhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na Samahat Sheikh Jaafar Ammar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tungali nayo kanati ya Urwa el-Wuthqa katika fiqhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika kusherehesha yule ambaye aruhusiwi kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumezungumza kwamba ni msafiri na tukataja baadhi ya kanuni za msafiri wa aina gani ambaye anaruhusiwa. Lakini kuna kanuni inawekwa katika Uislamu kwamba safari ya yule anayesafiri na kuruhusiwa kuto kufunga ni lazima safari hiyo iwe ni safari ya halali, isiwe safari ya haramu. Kwa mfano, safari ya hakimu anayejua kwamba anakokwenda anaenda kufanya dhulma, au safari ya mtu kwenda kufanya maasi, kwa mfano wizi na jambo mfano wa hilo. Hivyo safari ni lazima iwe ni ya halali tangu mwanzo. Lakini pili, msafiri asiwe safari ni kazi yake. Kwa mfano madereva au mabaharia au watu mfano wa hao ambao safari ni sehemu ya kazi yake, kwake yeye inakuwa si safari bali yeye ni msafirishaji. Huyo haruhusiwi na sheria kuiacha saumu yake. Lakini pia vile vile isiwe ni katika wale ambao nyumba yake yuko pamoja nayo ile nyumba. Kwa mfano wale wafugaji wanaohamahama, ambapo pale ambapo atapata malisho ya mifugo yake itakuwa ndiyo nyumbani kwake. Ikiwa ni mtu wa namna hii ambaye nyumba yuko pamoja nayo, huyu pia haruhusiwi kuacha saumu yake pale anapohama au kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كم أهواك يا شهر الصيام.